Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Ufaransa na Italia matatani, Ufaransa ikisisitiza kwamba Italia imekuwa ikiingilia mambo yake ya ndani. Zaidi ya Wakenya milioni 20 hukabiliwa na uhaba wa chakula kila mwaka, maafisa wakitafuta mbinu mbadala jinsi ya kutosheleza mahitaji ya raia. Hujambo, natumai umekuwa na Ijumaa njema. Dereva wako hii leo ni mimi Kenneth Bwire. Katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu na Tundu Lissu, mbunge na kiongozi wa Chadema nchini Tanzania, ambaye amekuwa akipatiwa matibabu kwa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na majeraha ya risasi baada ya kushambuliwa mwaka 2017 mjini Dodoma. Pia alikuwepo balozi wa Tanzania hapa Marekani Wilson Masilingi. Mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mwamoyo Hamza aliongoza mahojiano hayo.
Mbunge Lissu, kwa nini mpaka sasa hivi hujatumia nafasi yako kama mbunge kuwaomba wabunge wenzako wapeleke mswada bungeni kuanzisha uchunguzi rasmi wa mashambulizi yako?
Siku ambayo nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, Spika wa Bunge aliamuru kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu, na kamati ya ulinzi na usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo.
Wewe ulikuwa hospitalini karibu mwaka mmoja na nusu, unaletewa taarifa za kuchonganisha na serikali na unazichukua kama zilivyo. Na wewe kama mwanasheria uwezi ukachukua ushahidi wa kuambiwa ukaichukua kama ushahidi. Kwa nini hutaki kurudi nyumbani ukatoa statement au dereva wako akarudi akatoa statement tukasikia hatima ya uchunguzi kuliko samahani, ngoja nimalizie. Kitendo cha Bwana Lissu kuzunguka dunia nzima, BBC sio mahakama, Deutsche Welle sio mahakama, Voice of America sio mahakama. Anatuchafua tu na kutuvunjia heshima na anajichafua mwenyewe.
Lissu, unarudi lini Tanzania?
Lakini kutukana ndio shida.
Nitarudi madaktari wangu wakisema nina afya kamili ya kurudi Tanzania. Sasa kama nilivyosema, tarehe 20 ya mwezi huu, wiki mbili zijazo, naenda kufanyiwa operesheni ya 23 hospitalini Ubelgiji. Sasa nirudi kwenye hoja. Ni hivi, dakika mbili.
Dakika mbili tu.
Jeshi la polisi la Tanzania la nchi yangu halijahoji mtu yeyote, sio majirani zangu, sio mimi mwenyewe. Walisema wangekuja Nairobi, walisema wangekuja Nairobi, hawakuja.
Utajuaje? Utajuaje?
Kaka, sikiliza, ni suddenly hawa watu
Kwani usiende nyumbani ukatoa maelezo yako ya polisi ukawachia polisi? Kwenye vyombo vya habari unajua kwa nini tunaumbuka? Nikimsikia mdogo wangu anazungumza mambo ya polisi, mimi nawakilisha serikali.
ninaruhusiwa kuendelea kaka?
Mimi nakwambia polisi wako wanachunguza.
Unaendelea?
Ngoja, polisi wanachunguza, yeye anasema hawachunguzi.
Wamemchunguza, wamemhoji nani?
We ni IGP?
Wamemhoji nani?
Wewe ndio msemaji wa polisi?
Hataki kutoa taarifa.
Kwani anapaswa kuambia wewe?
Anatakiwa atoe hadharani. Mbunge amepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, polisi hawajatoa ripoti hata kidogo.
Huo ni ukaidi wa kutopenda kutoa ushirikiano.
Ukaidi wa wapi?
Sasa si uende utoe, dereva yuko wapi?
Ushirikiano upi? Tuna sheria. Sikiliza, sikiliza, yuko Belgiji.
Si aende akatoa nyumbani anazuiwa.
Hakuna Interpol. Nyie hamna ushirikiano na Interpol.
Kwani ni criminal? Utamtafuta kama criminal? Yule sio criminal.
Natafuta kama shahidi.
Na wewe ni shahidi, mlalamikaji ni jamhuri.
Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi.
Mlalamikaji ni rais, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna sheria inayosema, nasema tuna sheria inayosema ya bunge la Tanzania.
Wewe ni shahidi wetu. Hiyo sheria unairudia, unaitafsiri vibaya hiyo sheria out of context.
Huyu wewe ni mwanasheria wa wapi?
Basi asanteni sana wote.
Hapa anakuwa ni kejeli ile.
Najua hatuna muda mrefu zaidi, lakini nashukuru sana kwa mazungumzo tuliyofanya. Asanteni sana.
Asante balozi.
Ni Balozi Masilingi, mbunge Tundu Lissu, mahojiano yaliongozwa na Mwamoyo Hamza. Migogoro katika nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja ya changamoto kubwa ambazo jumuiya ya kimataifa inapaswa kuitafutia ufumbuzi, kwani endapo hali ya migogoro hiyo itaendelea, nchi hizo zitaendelea kuwa na idadi kubwa ya wakimbizi. Akiwa ziarani nchini Tanzania, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema hadi sasa kuna wakimbizi zaidi ya 300,000 kutoka katika mataifa hayo wanaoishi katika kambi za muda nchini Tanzania. Aidha, katika kipindi ambacho baadhi ya wakimbizi walio Tanzania wanarudi katika nchi zao, maafisa wa UNHCR wanasema ni vyema kukawa na utaratibu endelevu wa kuwawezesha kujikimu kimaisha, wanapofika katika nchi zao, ili wasirudi kuwa wakimbizi kama ilivyo sasa kwa baadhi ya wakimbizi wa Burundi na DRC.
Definitely, I was in Burundi in April last year, and my colleagues are reporting progress.
Bila shaka nilikuwa Burundi mwezi Aprili mwaka jana na wenzangu wameripoti mafanikio.
In some other parts, we have seen some violence, some intimidation, some discrimination against returnees.
Katika baadhi ya maeneo tumeshuhudia vurugu, dhuluma na manyanyaso kwa wakimbizi.
This is not good because it sends a message to the camps here that the conditions are not there.
Hali hiyo si nzuri kwa sababu inatuma ujumbe kwamba hali si nzuri kabisa.
So it has to be transformed into a more positive situation so that people are encouraged to go back.
Na hali ni hiyo hiyo nchini DRC kwa sababu mtakumbuka kwamba asilimia 25 ya wakimbizi hutoka huko.
And the same is valid for Congo, for DRC, because remember, 25% of the refugees come from DRC.
Lakini hali yao ni tofauti kwa sababu ni malumbano kati ya makundi mbalimbali.
But there the situation is different.
Walifanya uchaguzi na tunatumai kwamba hali itabadilika na kuruhusu wakimbizi kuhamishwa na kurejeshwa walikotoka.
There it's more a situation of conflict between all these different factions. Now, we went through elections there, they went.
Grandi ameisihi jumuiya ya kimataifa kuisaidia Tanzania katika kuwasaidia wakimbizi na kuanzisha miradi ya kuwasaidia kiuchumi na utunzaji wa mazingira hasa katika maeneo yanayokaliwa na wakimbizi.
Hali ya taharuki imetanda kwenye mpaka wa Colombia katika mji wa Cucuta, wakati magari ya kwanza yakiwa yamebeba misaada ya Marekani yakisubiri kuvuka mpaka kuingia nchini Venezuela. Magari makubwa mawili yaliyojaa chakula cha dharura, madawa na misaada mingine ya kibinadamu yanasubiri ruhusa kutoka kwa rais wa Venezuela aliye katika matatizo ya kisiasa Nicolas Maduro kuingia nchini humo. Wanaharakati wa haki za binadamu na raia wamekusanyika kwenye kivuko cha mpakani wakiwa na ujumbe kwa Maduro ambaye anasisitiza kuwa hakuna mzozo wa kibinadamu nchini Venezuela. Baadhi ya wachambuzi wa Marekani wamesema msako unaoendelea nchini Sudan dhidi ya waandamanaji wanaopinga serikali huenda ukadumaza juhudi za kurejesha uhusiano wa kawaida na Marekani. Tangu maandamano ya zuke Disemba 19 juu ya mfumuko wa uchumi na kupanda kwa bei ya mkate na mafuta, makundi ya kutetea haki na vyanzo vya habari ikiwa ni pamoja na Sauti ya Amerika wametoa ripoti kuhusu ukamataji holela, watu kuwekwa ndani na mauaji. Shirika la habari la Reuters hata hivyo limeripoti kwamba Rais Omar al-Bashir amechukua msimamo zaidi wa maridhiano kwa waandamanaji katika siku za karibuni, akisema wengi wao ni vijana maskini, huku pia akiwaahidi kuachia uhuru wanahabari waliofungwa. Maafisa wa afya hapa nchini Marekani wameripoti kesi 50 mpya za ugonjwa wa surua miongoni mwa watoto katika jimbo la Washington na kesi nyingine 5 huko Houston jimboni Texas, na hivyo kuongeza wasiwasi wa kusambaa kwa ugonjwa huo. Maafisa wa afya wamewataka wazazi kuhakikisha watoto wao wanapatiwa chanjo dhidi ya surua, ugonjwa ambao awali ulitokomezwa hapa nchini miaka 19 iliyopita. Kesi mpya hivi sasa zinatokea kwa kasi ya mara kwa mara. Daktari Camille Sabella wa kituo cha afya cha Cleveland amesema surua ni ugonjwa mbaya wa kuambukiza na mara unapoingia katika jamii inakuwa ni vigumu sana kudhibiti kwa sababu unaambukizwa kwa haraka. Na aliyekuwa mchumba wa mwandishi wa habari aliyeuawa nchini Uturuki Jamal Khashoggi leo amezungumza kuhusu uchunguzi unaofanywa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu ambao wamesema kwamba mahakama moja ya Saudi Arabia ilifanya kikao cha siri kuhusu washukiwa 11 wanaokabiliwa na shutuma za mauaji ya Khashoggi yaliyotokea tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka uliopita. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Istanbul hii leo, Hatice Cengiz amesema alijua kuhusu kikao hicho cha mahakama wakati akitembelea Uturuki wiki iliyopita akifanya uchunguzi kuhusu kifo hicho kilichozua utata mkubwa. Khashoggi alikuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa mwanamfalme wa Saudi Arabia bin Salman.
Unatazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Ufaransa imetetea hatua yake ya kumuita balozi wake kutoka Italia na kusema kwamba nchi hiyo imekuwa ikiingilia mambo ya ndani ya Ufaransa kwa kuwakosoa wanasiasa wake. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Ufaransa Benjamin Griveaux amesema kwamba hatua ya kumuita balozi wake kutoka Italia siyo ya kudumu, ila ni kufanya naye mashauriano na pia kutoa ujumbe kwa Italia kwamba Ufaransa imekasirishwa na kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya viongozi wa Italia. Jana Alhamisi, waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini alisema yuko tayari kukutana na maafisa wa serikali ya Ufaransa ili kutatua tofauti zilizopo.
Kauli zilizotolewa awali na waziri huyo ni kati ya mambo ambayo yalikosolewa na serikali ya Ufaransa. Aidha, maafisa wa serikali ya Ufaransa walighadhabishwa na hatua ya naibu waziri mkuu wa Italia ya kukutana na waandamanaji wanaopinga baadhi ya sera za Rais Emmanuel Macron. Rais wa zamani wa Senegal Abdoulaye Wade amerudi Dakar ambako wito wake wa kutaka wapiga kura kususia uchaguzi wa rais Februari 24 haujapata uungwaji mkono mkubwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Senegal Ali Ndiaye alitangaza siku ya Jumatano kwamba duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais itafanyika kama ilivyopangwa licha ya wito wa Wade. Abdushakur Aboud na maelezo zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuwasili alipohudhuria mkutano wa kisiasa wa chama chake cha PDS jana usiku, rais wa zamani Abdoulaye Wade alirudia tena wito wake wa kuwataka wananchi wa Senegal kususia uchaguzi anaoeleza umepangwa ili kumruhusu Rais Macky Sall kupata ushindi kwa mhula wake wa pili.
Vraiment ñëpp xam na ni Macky bu demee élection moom mooy proclamer boppam ni mooy gagné.
Kila mtu anafahamu kwamba Macky Sall atajitangaza mshindi. Ikiwa ninyi wagombea wengine mnajua jambo hili, kwa nini mnashiriki katika uchaguzi huo?
Waaw, loolu boo ko xamee ba pare.
Wade mwenye umri wa miaka 92 aliyetawala Senegal kati ya mwaka 2000 hadi 2012 alitoa wito siku ya Jumanne kupitia ujumbe wa video kutoka Ufaransa anakoishi kwa miaka miwili sasa. Alitoa wito huo baada ya wagombea wawili kuondolewa kutoka kinyang'anyiro cha kugombania kiti cha rais. Mmojawapo ni kijana wake Karim aliyekuwa waziri wa zamani na kiongozi wa chama kikuu cha Soshalisti, na mtu wa pili meya wa zamani wa Dakar Khalifa Sall kutokana na hitilafu za kisheria. Mahakama ya katiba ya nchi hiyo imeidhinisha majina ya wagombea watano watakaopambana na rais anayeondoka madarakani Macky Sall. Mashirika ya kiraia nchini humo na baadhi ya mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu yamekosoa kuondolewa kwa wagombea hao wawili mashuhuri nchini humo. Hata hivyo, akizungumza na waandishi wa habari baada ya kupokea shehena ya kwanza ya vifaa vya upigaji kura vilivyowasili mjini Dakar mapema wiki hii, waziri wa mambo ya ndani Bwana Aly Ngouille Ndiaye amesema vifaa vimewasili na kuanza kusambazwa katika majimbo yote 14 ya nchi hiyo.
Nous avons également acheminé tout le matériel de Dakar.
Tumeanza kusambaza vifaa kutoka Dakar. Kwa hivi sasa tumesafirisha katika wilaya zote za jimbo la Dakar na mji mkuu wa Dakar. Vituo vyote vimeanza kupokea na hivi leo tunaanza kupeleka vifaa katika maeneo ya mashambani.
Kampeni rasmi za uchaguzi zimeanza siku ya Jumapili, na miongoni mwa wagombea watano ambao wachambuzi wanasema wanaweza kuleta ushindani mkubwa kwa Rais Sall ni Ousmane Sonko aliyechaguliwa mbunge mwaka 2017 na mgeni katika siasa za kitaifa, lakini anawavutia vijana kutokana na umri wake mdogo wa miaka 44, kama anavyoeleza mfuasi wake Maimuna Samb.
C'est-à-dire qu'il ne fait pas partie de ces politiciens traditionnels qui sont là depuis voilà, des décennies dans un système pour vraiment, si je peux l'appeler comme ça, vivre sur le dos du peuple.
Tunataka mabadiliko hapa nchini pamoja na kiongozi wetu Ousmane Sonko. Tuna imani naye, ndiyo maana tunamfanyia kampeni. Ni kampeni ya vijana na vijana wote wako tayari kuiangusha serikali hii ya Senegal.
Lui, il vient avec une nouvelle vision.
Rais Macky Sall hajaanza rasmi kampeni yake, lakini picha zake zinaonekana katika mabango makubwa mjini Dakar. Senegal inasifiwa kuwa mojawapo ya nchi za Afrika ambapo demokrasia imeanza kukomaa kwa kuweza kukabidhiana madaraka kwa njia ya uchaguzi tangu kuondoka madarakani kwa rais wa kwanza, baba wa taifa Leopold Senghor mwaka 1981. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud. Mtazamaji, ni habari za kuaminika zenye upana na undani wake kutoka pembe zote za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Habari ambazo bila shaka zinakupatia ufahamu kuhusu kinachojiri kila siku. Hii ni Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Ufaransa na Italia matatani, Ufaransa ikisisitiza kwamba Italia imekuwa ikiingilia mambo yake ya ndani. Zaidi ya Wakenya milioni 20 hukabiliwa na uhaba wa chakula kila mwaka, maafisa wakitafuta mbinu mbadala jinsi ya kutosheleza mahitaji ya raia. Naam, ni habari ambazo tumezipa uzito. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mjadala kuhusu umiliki wa bunduki hapa Marekani ulishika kasi mwaka uliopita, hasa baada ya mauaji ya bunduki yaliyofanyika kwenye mji wa Parkland, Florida na kuacha watu 17 wakiwa wamekufa. Sasa kwa kuwa baraza la wawakilishi la Marekani linaongozwa na Wademokrat ambao wanashinikiza sheria kali kuhusu swala hilo, wanaharakati wanatarajia kwamba mahitaji yao yatazingatiwa kisiasa wakati huu. Harrison Kamau anatupasha zaidi.
Malalamiko yalitolewa wakati wa maandamano ya mwaka jana kuhusu umiliki wa bunduki hapa Washington na yalisikilizwa tena hapo Jumatano mbele ya kamati ya sheria katika bunge ambayo imesikiliza suala hilo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 8.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa bidii ili kuwa kwenye jukwaa moja na watu kutoka jamii zilizotengwa kwa kuwa sauti zao ni muhimu kama ilivyo yangu, pamoja na wenzangu hapa Parkland.
Mwingine aliyetoa ushahidi ni Diane Latika.
I strive to reduce the traumatic effects of gun violence with the most powerful feeling I know, which is hope.
Najaribu kupunguza athari za mauaji ya bunduki kwa kutumia chombo chenye nguvu zaidi ninachojua, ambacho ni matumaini.
I have accomplished this by providing a safe space in my own home to young people aged 10 to 24, opening my door to prevent hundreds of children I serve each year from being victimized by violence in an environment where the odds are already against them.
Hili limelitekeleza kwa kutoa mahala salama nyumbani kwangu kwa vijana wa umri wa kati ya 10 hadi 24 kwa kuwafungulia mlango na kuzuia mamia ya watoto ambao nawahudumia kila mwaka dhidi ya unyanyapaa kutokana na ghasia kwenye eneo ambalo tayari lina wahukumu.
Wanaharakati dhidi ya umiliki wa bunduki hapa Marekani wanaendelea kuongeza tumaini kuwa huenda mambo yakabadilika kwa kuwa sasa bunge linaongozwa na Wademokrat.
Democrats fight. They're fighting for gun control.
Wademokrat wanapigania sheria za umiliki wa bunduki. Watu watauliza, je, hilo linaathiri vipi jamii?
And people say, well, how will that affect your community? Criminals don't, go buy the, well, if you close loopholes up, you give them less of an opportunity to bring guns to our communities.
Wahuni hawanunui bunduki. Iwapo mianya itazibwa, itakuwa vigumu kwao kuleta bunduki kwenye jamii.
Ndio sababu kubwa tulipiga kura mwezi Novemba ili kuwa na usemi mkubwa kwenye bunge. Wamarekani wengi wanashinikiza kuwepo na sheria za kuzuia ghasia za bunduki na tunatumai kuwa hilo litafanyika kwenye bunge la sasa.
Iwapo sheria mpya itakayolazimisha kila mmoja kukaguliwa kabla ya kununua bunduki itapita kwenye baraza la wawakilishi, itahitaji pia kupitishwa na baraza la Senate linaloongozwa na wa Republican. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Wakenya zaidi ya milioni 20 bado wanategemea chakula cha msaada kila mwaka. Hii inatokana na uchache wa mazao ikilinganishwa na idadi ya wananchi. Je, serikali ya Kenya inafanya nini kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwa raia wake? Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, amefanya mahojiano na katibu wa kudumu katika Wizara ya Kilimo Kenya, Profesa Hamad Boga, na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kilimo kinategemewa nchini Kenya, kinachangia asilimia 24 ya uchumi wa taifa hili, na licha ya mchango wake katika uchumi wa taifa, bado taifa hili la Afrika Mashariki linaagiza chakula kutoka mataifa mengine barani Afrika na Ulaya. Ni vipi serikali inadhibiti uagizaji wa chakula na hatua hii ina athari gani kwa wakulima wa Kenya?
Kuna sheria mbili, kuna ya hapa nyumbani domestic na pia kuna ile ya East African Community, na twaweza agiza kutoka East African Community ama COMESA, ama twaweza agiza kutoka nchi zingine. Mara nyingi kitu ambacho hutokea kama ilivyotokea mwaka jana, kulikuwa na ukame hapo nyuma, na ule ukame uli affect sukari na uka affect mahindi. Kwa hivyo kama kuna ukame na unafanya prediction na tunajua tunakula kiasi gani ya chakula, ukiona kuna ile gap unaijaza kwa kuagiza.
Utumizi wa mbinu za zamani katika kilimo unachangia mazao duni. Kilimo kikiwa chini ya usimamizi wa serikali za majimbo, Profesa Boga amezitaka serikali za kaunti na wakulima kutumia mbinu za teknolojia ya kisasa ili kuongeza mazao.
Kilimo kimegatuliwa. Kwa hivyo majukumu ya kupambana na mkulima si majukumu ya serikali kuu, ni majukumu ya serikali ya kaunti. Kwa hivyo pia tungewaomba serikali za kaunti ziwe karibu na wakulima wao, Ziboreshe zile huduma mashinani zile za extension, kwa sababu tunaziona zina udhaifu, na pia wao wajaribu kutia mkono katika kusaidia mkulima.
Kilimo cha mahindi haswa kwa wakulima wadogo wadogo kimetatizika. Maeneo ya bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya yanafahamika kutoa zao hilo kwa wingi, huku wakulima wanategemea mashirika yasiyo ya kiserikali kujiimarisha.
Mpango huu umefaidisha watu wengi. Tangia uja hapa tumeona tumeinua watu wengi na umekuwa na manufaa makubwa. Manake haya mahindi pia tuna mifuko maalum ambayo tunahifadhia mahindi hayo bila kuweka dawa, kwa sababu watu wengi wana magonjwa ya chemical.
Duniani kote bado kuna mjadala mkubwa kuhusu uzalishaji wa vyakula kwa njia ya visaki, yani GMO. Zaidi ya wakulima milioni 18 kutoka mataifa 26 yakiwemo mataifa 19 yanayoendelea yanatumia mfumo huo kukuza chakula. Kufikia mwaka 2016, takwimu za mtandao wa GMO duniani zilionyesha mataifa kama vile Marekani, Brazil, Argentina, Canada na India yanatumia mfumo huo. Kwa muda mrefu wakulima wa mahindi wamekuwa wakiandamana wakilalamikia bei mbaya kwa bidhaa zao. Wakulima hao sawia na wale wa miwa na kahawa wamekuwa wakilalamikia serikali kuhusu bei ya bidhaa na malipo mtawalia. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Hii ni VOA Mtaani na wiki hii tunaangazia uamuzi wa mahakama uliosema kuwa wasichana ambao wameolewa pia wana haki ya kurithi mali ya wazazi wao. Na hii hapa ni maoni ya baadhi ya Wakenya ambao tumezungumza nao hii leo.
Ukiangalia mwanaume atiarithi mali ya baba yake, saa ingine wazee wameanza kupotoka, kukunywa pombe, wana waste hizo vitu juu hawana shughuli za kulea watoto wao. Wametoka akiwa mwanaume saa ingine ako na bibi wengine huko nje, hana shughuli za kwao. Lakini msichana hata anarudi kwao nyumbani kuangalia hata wazazi, anaona wanakaaje. Saa ingine nakuta wazazi wamefinyika, hata anawabeba anawapeleka kwao. Sasa unaona ni inafaa msichana pia yeye arithi mali ya baba yake.
Kama mtu ameolewa na ametolewa mahali, ameenda ametoka kwa baba yake, ameenda kwa mumewe, amekuwa accommodated fully kwa familia ya mumewe. Sasa kuja kwa upande mwingine kudai kitu kwa baba yake ni kama alikuwa chini ya baba yake.
Sio kwamba wasichana wote wataolewa, wale ambao hawajaolewa na wako nyumbani sina haki yao. Yeah.
Wana hawa wasichana ama wa madada zetu pia wamezaliwa vile wanaume wamezaliwa, wanapaswa kuwa na haki. Kwa hivyo ningeomba mandugu zangu pia mapasta na watu wa Katoliki wale waweze kuiga vile mahakama imesema.
Unaweza enda kosane na bwana yako akufukuze na una kitu. Sasa ukirudi kwenyu upate brother zako ameshapewa kila kitu, utaenda wapi?
Na hayo ndiyo baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusu mada ya wiki hii ambayo ilikuwa ni kuhusu uamuzi wa mahakama iwapo wasichana walioolewa wana haki ya kurithi mali ya wazazi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Nampisha Idi Ligongo na spoti. Karibu Idi.
Shukran sana Kenneth Bwire. Ni kwamba moja kwa moja tunaanzia na habari ambayo bado inaendelea kusikitisha wapenda michezo duniani kote. Ni kwamba mwili uliotolewa katika mabaki ya ndege iliyoanguka umetambuliwa rasmi kuwa ni wa mchezaji wa timu ya Cardiff City ya nchini Uingereza, Emilio Sala. Kwa mujibu wa polisi wa Uingereza, Sala mwenye asili ya Argentina alikuwa na umri wa miaka 28 na alipata ajali hiyo ya ndege baada ya kusajiliwa na klabu ya Uingereza kutokea timu ya Nantes ya Ufaransa hapo Januari 21. Mabaki ya ndege yaliyogunduliwa Jumapili iliyopita katika uchunguzi binafsi wa chini ya bahari yaliwezesha kugunduliwa kwa mwili huo uliopelekwa kwa Uingereza kwa ajili ya kugunduliwa. Sala alikubali kujiunga na timu hiyo ambayo ipo hatarini kushuka daraja katika ligi ya Uingereza kwa ada ya uhamisho wa pauni milioni 15. Polisi wanasema uchunguzi kuhusiana na sababu ya kifo cha mchezaji huyo unaendelea hivi sasa.
Ni kwamba watu 10 wamethibitishwa kufariki dunia katika kituo cha mazoezi cha klabu ya soka mashuhuri ya Brazil Flamengo katika jiji la Rio de Janeiro. Inaelezwa kuwa moto ulizuka katika kituo cha Ninho do Urubu ambacho kiliongezwa ukubwa miezi miwili iliyopita. Bado haijafahamika kama wachezaji wa klabu hiyo ya Flamengo waliathirika na moto huo licha ya klabu hiyo kuwa na kituo cha vijana katika eneo hilo. Moto huo umezuka baada ya kupita kipindi cha mvua katika jiji hilo la Rio de Janeiro na kusababisha vifo vya watu 6. Baada ya kupita miaka kadhaa kwa klabu hiyo kukabiliwa na ukata wa fedha hapo mwaka jana, Flamengo ilitumia dola milioni 23 kupanua kituo chake hicho cha mazoezi. Upande mwingine ni kwamba rais wa shirikisho la kabumbu barani Ulaya UEFA amethibitisha kwamba ubaguzi wa rangi bado ni tatizo kubwa katika ulimwengu wa soka baada ya matukio kadhaa kutokea katika timu za Uingereza na Italia kuonyesha tatizo hilo bado lipo. Alexander Ceferin alizungumza hayo muda mfupi baada ya kuchaguliwa tena katika nafasi yake itakayochukua muda wa miaka 4, ambapo alinyoshia kidole wanasiasa wanaotoa ujumbe wa ubaguzi. Matukio kadhaa yameshatokea nchini Uingereza katika kipindi cha mwezi uliopita, na pia mchezaji wa Napoli mwenye asili ya Senegal Kalidou Koulibaly alipatikana na kunyanyaswa kutokana na rangi yake na mashabiki wa timu ya Inter Milan hapo Desemba mwaka jana. Tukikamilisha michezo ni kwamba mashindano ya riadha yaliyojumuisha mabara yote 7 yamemalizika Miami, Florida katika hatua ya mwisho ambapo wanariadha walishindana katika marathon 7 kwa siku 7 ndani ya mabara yote 7 ya ulimwengu. Mashindano yalianzia katika bara la Antarctica kabla ya kwenda Perth, Australia, Cape Town, Afrika Kusini kwa bara la Afrika, Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, Madrid, Uhispania na Santiago, Chile. Kwa upande wa wanaume, mashindano hayo yalitawaliwa na Marekani Michael Wardian mwenye umri wa miaka 44 ambaye alishinda mbio zote 7, huku Mwingereza Susan Gill kwa upande wa wanawake akimaliza katika nafasi ya pili ya Antarctica na mwisho kabisa kufanikiwa kumaliza mbio hizo na kuwa mshindi kwa upande wa wanawake. Ni mambo ambayo yanachanganya kweli, marathon 7, mabara 7 katika namna ambayo ya kufurahisha. Kwako Kenneth Bwire.
Asante Idi. Msikilizaji, basi niruhusu nikutakie usiku mwema, wikendi tulivu. Naitwa Kenneth Bwire.